Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuwa nasi kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Mjadala tayari umeanza kuvutia hisia kali. Kuna pendekezo la kufanyia marekebisho sheria ya ndoa hivi kwamba wanandoa waambiane ukweli. Kama umecheza nje, ambia mpenzi wako ukweli. Lakini je, wewe binafsi ungependa kuambiwa ukweli? Tupate kauli ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Mishi Mboko hapo jana, tusikie kauli yake ilikuwaje.
Na kwa sababu ya yote ambayo tumeyasikia hapa, naomba kina baba muwe mkitangaza msimamo mapema, musije mkatupasua roho sisi kama kina mama wakati huu wa huzuni. Msimamo kutangaza mapema ni vizuri, ndio hata sisi tujipange, tusije tukaweza kushikwa na mshtuko wa roho.
Nisemeni ukweli, tusije tukawashikwa na ugonjwa wa moyo. Babu, karibu sana.
Nashukuru.
Tuko naye Babu wa Kasiaka ambaye ni mshauri nasaha. Tuko naye katikati pale Ivy Kathungu ambaye ni wakili wa watoto. Shukrani sana wakili kwa kuwa nasi pia. Na tuko naye Fauzia Bikifimbo ambaye ni mshauri nasaha na mwanasaikolojia. Fauzia, ungependa kuambiwa na mpenzi wako ukweli?
Ningependa.
80% wanasema wako tayari kuambiwe.
Hajawakuta, wanasema tu lakini hajawakuta.
Wewe binafsi uko tayari kuambiwa leo?
Ningependa kujua.
Alafu
Mtoto pia apate haki zake kwa baba yake.
aya, wakili, pia wewe ungependa uambiwe na mpenzi wako kweli?
Kusema ukweli, I think ningependa niambiwe. Yeah.
Na ama niulize hivi, ungependa nani akuambie ukweli huo?
Mchumba wangu. Yes, aniambie ukweli.
Na unadhani inakuwa ni rahisi?
Hapana, sidhani ni rahisi. In fact, I think ni jambo gumu sana, lakini afadhali ujue na mapema kuliko muda ule uko katika sasa matanga, alafu maneno kama hii ndio inafukuliwa. Yeah.
Babu, swali ambalo limeelekezwa kwako ni kwamba ni vipi mwanaume akifa ndio tunasikia mambo haya yote na si wakati ambapo mwanaume au mwanamke amekufa.
No.
Nyinyi wanaume ndio mnavuruga mambo, sio?
Sikuvuruga, wajua ni mtazamo, wajua wakati watu wanaoana kunakuwa na mtazamo, nimemwoa mke wangu, nimempenda, nimemwoa. Alafu wanaume jinsi ambavyo anamwangalia mke wake ni tofauti na vile ambavyo mwanamke anamwangalia. Kwa nini mwanamume asimwambie mke wake kwamba kuna jambo nimelitenda huku nje? Utokana na hivi. Mwanamume akimwambia mwanamke siri zake zote, tasubi ya kiume inaona kama pengine atakuwa amemvunja na hataki kumpoteza. Kwa sababu gani? Mwanamume anapopenda mwanamke anampenda na tofauti nyingine tofauti. Wanawake wanatupenda sisi tofauti. Nyinyi wanawake tafsiri yenyu na mapenzi unajua ni tofauti sana. Kwamba nikisema wewe nimekupenda wewe peke yako, basi mwanamke anatosheka. Lakini mwanaume kiakili, wanaume wote watakwambia, kwa sababu ni kiumbe ambacho kutoka jadi vitabu vyote vinazungumza mwanamke, mwanamume mpaka ana concubine, mazuria na kadhalika, imetoka mbali sana. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba kuna kitu katika fikra na mawazo ya mwanaume ambacho humsukuma akajipata yuko kule nje, na kikawa kwamba lazima nifiche mke wangu. Kwa nini namficha? Nampenda, lakini tafsiri yangu ya mpenzi itamjeruhi moyo na atadhani kama nimefanya nini, uasherati ama nimekwenda kinyume, nimedanganya.
Lakini huoni kwamba ndio utamvunja hata zaidi akija kubaini huo ukweli, hiyo siri kifichuka?
Sasa ngoja kueleze, ndiyo na la. Kwa sababu gani? Angalia hili swala la haya mambo tunazungumzia, mpango wa kando, si la leo wala si jambo ambalo tunaliangalia kwamba linaisha sasa hivi, waona. Kwa hivyo hatujaangalia kutafsiri ndoa halali ni gani. Kuna tafsiri nyingi ya ndoa. Ona, sasa ukiangalia mtazamo wetu haswa wa Kenya, ndoa halali ni ya mume mmoja na mke mmoja. Lakini ukiangalia ilikuja kujaje? Ilikuja baada ya kwenda kinyume na ndoa zilizokuweko za kitamaduni, ambapo mwanaume alikuwa na wake wengi, na vile vile hapo awali ukisoma historia na tamaduni za Afrika, kuwa na zuria ama concubine hakukuwa ni tatizo, lakini alikuwa na haki zake. Lakini baada ya kupata dini na mambo haya kugeuka, ikawa mke mmoja ndoa moja, na wanawake wamelichukulia kwa maanani, ila wanaume ndani yao bado. Kwa hivyo sasa ndio litaumiza, lakini lazima tuangalie tunarekebishaje.
Kwa hivyo wewe binafsi unawaunga wenzako, wewe una wangapi nje?
Mimi sina wangapi nje, pengine sijafikia, pengine ikitokea ghafla, pengine itokee.
Na utamwambia mpenzi?
Lakini wacha niseme hivi, sisemi kama nawaunga, maanake najua itaumiza mwanamke moyo, wajua, lakini kile ambacho mimi nakiangalia ili kutatua tatizo hili si marekebisho, lakini ndoa ni nini, tafsiri ya ndoa, ili kwamba na mwanamume kwa upande wake aone ni kama tasubi ya kiume inashughulikiwa kama emotions za kike.
Naam. Fauzia, unakubaliana na babu?
Maanake siku zote kitanda hakizai haramu. Haya mambo ya mpango wa kando vile amesema yalikuwa kuanzia kitambo, lakini ni vile siku hizi wanawake wamepitiliza, wanataka kuchuma mahali yule mwanaume ana pesa. Manake siku zote unaona hii mambo ya watu kusema nina mtoto nje, wanawake wanajitokeza kwa ule mtu ako na mali, lakini yule mtu hana mali, huwezi kupata mambo kama haya. Huyu ametokezea manake ni mkubwa, amekuwa mheshimiwa, ndio unaona mambo kama haya. Kwa hivyo wanawake wajiheshimu. Ukijiheshimu hakutakuwa na hizi mambo za zinaa. Watu wakuwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu utajua kufanya mambo kwa mwelekeo vile Mwenyezi Mungu amekupangia. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema tendo la ndoa linafaa kuwa kwa ndoa, sio mambo ya zinaa. Manake zinaa ni haramu. Lakini watu hatuheshimu. Ndio maana siku hizi unaona mwanaume anasema, unaambiwa, ukiambia mwanamume huna mpango wa kando, wanamwambia yeye ni old fashion. Wanawake pia wanaambiwa kama hauna boyfriend wewe pia ni old fashion. Imekuwa tunaenda na mwendo kasi na vile maisha yanaenda.
Kwa hivyo tubadilishe sheria vipi?
Lakini si kubadilisha sheria, ni mtu ujiheshimu.
Turuhusu ndoa ile uwe na uhuru.
Kama unataka kuolewa nyumba ndogo, mwambie yule mwanaume akuoe, lakini usiwekwe chini ya maji, unazalishwa, alafu akitokea mtu akiondoka duniani unakuja mbio mbio unataka kusimamisha matanga ya mtu. Hawa wasichana wa nje, kaa kwa leni yako. Ulikubali kukaa nyuma, kaa huko huko nyuma. Lakini kama mwanaume anakupenda, mimi dini yangu wanaume wanakubaliwa wanawake wanne. Tunaruhusiwa Waislamu kuwa wanawake wanne. Kwa hivyo Wakristo ndio huwa hawakubaliwi. Na haya mambo yanatokea sana sana kwa Wakristo kwa sababu mnafanya mambo ya kujificha. Mko kwa dini lakini huku unaonjaonja. Kwa hivyo wanaume watangaze msimamo. Haina haja unazalisha mtoto nje, anakosa haki, anakosa identity kwa sababu unaona ni vigumu sana kumwambia mke wako. Na siku zote ujue mama huwa anajua mama kijana. Kwa hivyo wewe kama mke wanachekacheka na wewe, lakini mama kijana, mashangazi wanajua amezalisha kule. Hata wanapeana jina, wanapeleka. Huyu sioni kama hili jambo lilikuwa lijulikani, lilikuwa linajulikana vizuri sana, lakini yule dada ameona kuna kitu anafaa kupata kwa huyo mwanaume, lazima mtoto wake apate. Kwa hivyo wanaume watangaze msimamo, wasikae chini ya maji kunyamaza na maneno.
Niseme jambo kidogo. Kuna kitu hapa amesema Bi Kifimbo kwamba ni kama kidogo wanawake ndio wanajipendekeza kwa wanaume kwa sababu wanaume wana hela na kadhalika. Lakini angalia, anayemtaka mwanamke nani? Nani anamapproach kwa Kiingereza? Si mwanaume. Hili la kutaka mpango wa kando ama nyumba ndogo mwanaume ndio anafanya, si wanawake sana. Lakini tena angalia kwa upande mwingine. Mimi nitamwambia mwanamke, mimi na mume mke nishaoa, si ndio? Na huyu hajaolewa. Nikimwambia nampenda, mbona wanawake pia hawakatai kwa kusema kwamba una mke ni sitaki, kwa nini unakubali? Hii ina maana kwamba kuna kitu zaidi ndani yetu ambacho hatujakielewa. Kwa hivyo tuwachezea tu juu na kuweka sheria ambazo tunataka tukazie. Amesema habari za dini. Nafikiri unaposoma vizuri sana kitabu kama cha Kikristo, si kwa moja kwa moja kitabu kile kimesema mtu asiwe na wake wawili. Amesema kitu cha maana. Ukristo tumekuja pia na sheria za dini kando na lilo katika neno. Kwa hivyo sheria za dini zinawekwa juu zaidi kugandamiza hisia, manake utapata sheria haziendani na hisia ya kiume, hisia za kike. Swala la ndoa likabiliwe namna gani? Maswala yako mengi katika Biblia. Mbona katika Agano la Kale jamaa waliruhusiwa wakaoa na Mungu anawaita watu wazuri? Mtu kama Daudi anaitwa ati mtu anayependeza moyo wa Mungu. Alikuwa na mazuri wangapi? Alikuwa na wanawake 8. Suleimani. Kwa hivyo lazima tuangalie Biblia inafunza namna gani, na kizazi hiki tutaweza kuileta Biblia ijeje, iingieje katika watu wa kizazi hiki, ili kwamba wapate kuelewa, na kama wanafuata maadili wao wanafuata kulingana na vile ambavyo Biblia inawatafsiria kwa kizazi chetu.
Na hiyo hiyo dini imekataza zinaa, infidelity.
Hebu tusikie kutoka kwa wakili. Naam.
Ndio maana unaambiwa oa halali, usikule haramu. Ndio tutapatikana mambo kama haya, watu kuzalisha watoto nje.
Wakili, mnapokea kesi kama ngapi ambazo zinahusiana na mambo ambayo tunayajadili sasa hivi na yale ambayo mnaelezwa ni nini?
Kama family law practitioner, mi ni wakili katika masuala ya familia. Hizi ni kesi mingi sana ambazo huwa zinakuja kwa maofisi zetu na ni mingi sana huko nje ambazo bado hawajaripot because hawana uwezo ya kukuja kutafuta legal assistance. Na ya kwamba kile nataka kusema ni kuwa at the end of the day the best interest of the child ndio paramount. Na nataka kila mtu aelewe it does not matter kama ulikuwa mpango wa kando, ulikuwa bibi wa pili, ulikuwa hivi ama hivi, lakini at the end of the day ule ambaye tunafaa kutilia manani ni mtoto. Na hapo ndio sisi huwa tunapotea kama watu wazima, because utapata watu inakuwa ni vita ya sasa pande ya baba versus pande ya tuseme huyu mpango wa kando as mumewaita, mnapata mwenye anaumia ni mtoto.
Katika hizi harakati za vita, ule ambaye anaumia ni mtoto. Kama mtoto anafaa achungwe, hatachungwa kwa sababu mnapigana nyinyi kama wazazi wa mtoto. Yeah.
Kwa hivyo na ndiposa tuangalie sheria haswa inasema nini, haki za yule mpango wa kando zinafikia wapi? Kwa sababu Bi Kifimbo ametaja mara nyingi wanajitokeza saa zile mtu amekufa, ndio unataka mali, ndio unataka kutambuliwa. Haki za yule mpango wa kando zinafikia wapi? Haki za yule mtoto ambaye unasema ndiye anaathirika zaidi zinafikia wapi kisheria?
Haki, nitazungumzia kuhusu haki za watoto na mtoto yoyote, irrespective of situation ambayo amezaliwa in, it is standard, okay? Ni the same. Yani kwamba kama huyu mtoto alizaliwa watu wakiwa katika ndoa, huyu alizaliwa watu kama ni sio ndoa, rights za huyu mtoto watoto hawa ni the same, okay? Na katika okay, the law requires that vitu tano zinafaa zikuwe zinaangaliwa za mtoto, and that is food, that is shelter, education, medical and clothing. Hizo vitu tano. So haijalishi kama huyu mtoto alizaliwa katika mpango wa kando situation ama alizaliwa katika ndoa, it does not matter. At the end of the day, huyu mtoto ni wote ni the same. So all, they are accorded the same rights irrespective of how they came into being.
Kwa hivyo sana sana yule anatambuliwa kisheria ni mtoto, si yule sana mwanamke.
Yes. Ni mtoto, na hivyo ndio watu wanafaa waelewe ya kwamba at the end of the day, the rights of the child and the best interest of the child is paramount. It does not matter kama mulikuwa na vurugu, it does not matter kama huyu mtoto alizaliwa baada ya relation ya siku moja, because kuna wale watoto huzaliwa hivyo, umekuwa na relation ya one day, what we call one night stands, na mtoto amezaliwa, it does not matter. At the end of the day ni huyu mtoto, best interest of huyu mtoto.
Na nataka kuelewa sasa utathibitisha vipi
Normally
kwamba huyu mtoto kweli ni wa huyu mtu, kwa sababu mara nyingi wanajitokeza wakati mtu amekufa.
Yes. Na hivi kama sasa vile tumeona utapata mzazi, the mother ndio huwa anaenda kotini, kama ana make application kotini, anasema ya kwamba huyu mtoto huyu ndio baba yake. Na tunataka kama kuna question ya paternity ina rise, koti itaamurisha that kukuwe na DNA test to actually prove paternity of this child. Ndio sasa once paternity imeproviwa, then now we start on the maintenance of this child and how we can move forward.
Na mtazamaji, inakuwaje wakati familia ya yule mwenda zake imemkataa yule mtoto, hawataki uhusiano nao?
Ndio.
Je, unaweza kufanya nini? Na bado tunapokea jumbe zako. Je, wewe binafsi ungependa kuambiwa ukweli endapo mume wako au mpenzi wako, mke wako amecheza nje, au yule mtoto ambaye umekuwa ukimlea si wako? Ungependa ujue ukweli na ungependa nani akwambie ukweli huo? Tutarudi muda usio mrefu na kusihi usiende mbali.